Mashindano yetu ya Polisi Cup, haya ni mashindano yameanzishwa kwa madhumuni maalum, lengo kwanza kutuweka pamoja na wananchi, pia kutengeneza afya za vijana ambazo zimedorora kulingana na kwamba michezo tulijisahau kidogo. Na pia kupitia michezo hii tunawataka wananchi wawe karibu na polisi katika kupinga na kupambana na vitendo vya uhalifu pamoja na vitendo vya ukatili. Sasa hivi ukiangalia dunia yetu imekumbwa na vitendo vya kishoga. Tunawapoteza vijana wengi sana kwa kujihusisha na mambo ambayo ukilinganisha na utamaduni wetu wa Kiafrika na wa Kitanzania haviendani. Kupitia michezo hii ninawaasa vijana wangu tuachane na mambo ya kihalifu, tuachane na mambo ya kikatili. Ukimfanyia mwenzako ukatili, kumbuka nao hiyo hali itakuja kujirudia kwako kwenye familia yako. Sasa hivi vitendo vya kishoga vinatuandama. Vijana wengi tumeacha utamaduni wetu wa asili, tunafuata utamaduni ambao haukuwepo. Vijana mnaacha kufanya kazi, tunataka maisha yale ya rahisi. Matokeo yake unakubali kubadilishwa kuwa mtoto wa kike, haipendezi. Umezaliwa wewe ni mwanamume, basi baki asili yako ya kiume. Kama wewe ni jinsia ya ke, basi ubaki hivyo hivyo. Kupitia michezo hii na waasa vijana wangu tuachane na matatizo ya kuwaingilia wengine kinyume cha maumbile. Tuache kufanya vitendo vya kihalifu, uvunjaji, ubakaji pamoja na mambo mengineyo ambayo yatakufanya maisha yako yawe mabaya. Kupitia michezo hii nawatakia kila la heri, zawadi zipo.
Sababu mpira ni kitu ambacho kinaeneza sehemu nyingi sana. Kwa hiyo sisi vijana kupitia kitu kama hichi tunaweza kutokea kitu mtaani tukatoa taarifa kwa jeshi la polisi. Ndio hamasa kama hizo tunakuwa tunashirikiana kama hivyo. Tunawashukuru viongozi wa jeshi la polisi kuanzisha mashindano haya.
Naitwa Volkawila, mkazi wa Hanang Katesh, na lishukuru sana jeshi la polisi kwa kuweza kuanzisha mashindano haya, ligi hii. Ligi imekuwa hamasa sana kwa vijana. Vijana wapatao 3,000 wamekusanyika katika kucheza michezo hii kuanzia wiki mbili zilizopita hadi leo hii wanacheza fainali, tupate mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu, na wote watapewa zawadi. Kwa hiyo nishukuru jeshi la polisi kwa ujumla kuweza kuanza jambo kama hili. Ilikuwa ni hamasa, nivuta nikuvute. Kwa hiyo tumefikia sehemu ambayo ni nzuri. Basi tunaliomba jeshi la polisi wasiishie hapa tu, wafikirie kuanzisha michezo mingine kwanza, kwani michezo ni afya, michezo ni ajira, na michezo inawafanya vijana wakutane pamoja, wafahamiane na wawe marafiki, na tunajisahau kufanya uhalifu, tunajijenga zaidi katika michezo.
Hii ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.